Mikutano kwa ajili ya wenye mahitaji maalum huendelea vizuri katika mji wa Butembo kwenye kanisa la Matanda, katika mji wa Beni kwenye kanisa la Madrandel. Suzanne Kamabu, mwinjilisti kwa ajili ya hao wenye mahitaji sana viziwi, ameeleza kwamba program inaendelea vizuri, wanawafikia hawa katika njia ya kuwafanya kuwa wanafunzi mwito wa Yesu Kristo katika Matai.
Ni kitu njema sana kwa sababu inafundisha wabubu vitu vingi sana. Maana Biblia inasema tuwafanye watu wote kuwa wanafunzi wa Yesu Kristo. Najisikia furaha sana kwa maana njo ya kwanza kuorganize kitu hiyo katika eneo ya North Kivu Field. Wale wote ambao wanataka kujifunza tunawaalika sana, kwa maana wa ndugu zetu viziwi hawajisikie, kwa maana wanakosa wa kuongea nao. Tunaalika watu wote kujifunza hii lugha ili tuwe wengi kwa kuwaongelesha na kuwafundisha zaidi. Nikuongeza, tunaalika watu wote kutusutenire na kualika, kwa maana tuna mpango wa kufungula kanisa yao hapa eneo la Butembo. Tunahitaji watu wote kutuunga mkono ili tufikie lengo hili.
Wanajifunza mafundisho ya afya, pia mafundisho ya kujitegemea. Emmanuel Kakule Saambili, kiongozi wa idara ya wenye mahitaji maalum katika North Kivu Field, ameeleza kwamba mikutano hii imewakusanya watu wenye mahitaji maalum na ni tangu tariki 21 Septemba na itaweza kuhitimishwa tariki 5 Oktoba 2024.
Tunakuwa na mkutano mkuu wa juma mbili kwa ajili ya wale ndugu zetu ambao ni viziwi. Ni mkutano unaoendesha kwa lugha la alama na unawaita wa viziwi wote wanaokuwa katika mji wa Butembo ili waje watumike kazi, wasikie neno la Mungu kila siku hapa, sababu hii ni siku ya tatu tunapofanya kazi hii. Tumewakusanya wa viziwi karibu zaidi ya 50 katika mji huu na katika mji wa Beni vivyo hivyo kunakuwa kampeni lingine. Tusukuma ni kwamba Biblia inasema ujumbe huu upelekwe kwa kila lugha na kila jamii, na tuliona ya kwamba lugha la kiziwi ni lugha ambalo limesahaulika. Cheti wa viziwi nao wasikie ujumbe ya kwamba Yesu nayo anakuja. Yaani ujumbe huu upelekwe kwa kila jamaa na kila lugha na kila jamii. Ndiyo maana tumeona ya kwamba viziwi hawa nao wapate ujumbe, wapokee ujumbe wa Yesu Kristo.
Ndiyo maana anawaita wenye moyo mwema kwa kuwajia msaada.
Waita kwa kuombea mikutano hii ya kwanza. Ya pili tunawaita kwa kuorganize, yani kwa kuorganize shule la lugha la alama, kwa sababu tumewahi kuwafunza watu wengi ili waweze lugha hili na kulitamka na kuwaendea wale ambao hawasikii lugha letu. Kazi hii ni kazi kubwa na sherti tuiombee, baadaye tuisapoti. Kwa wale ambao wanatusikiliza mahali popote, wasapoti kazi hii, kwa sababu hawa ni watu ambao wanakuwa na mahitaji maalum. Sherti tuwasapoti ili kazi hii ipate kusonga mbele na ilete matunda.
Miongoni mwa hawa viziwi, mojawapo aliweza kueleza kile ambacho amekifurahia katika mikutano hii. Anatafsiriwa naye mwinjilisti Kamabu Susan.
Nasema kampani hii ni ya mzuri sana juu ina forme evangelisation hii basuru ba comprendre mwili yao sante gizi ya kuishi na mafundisho na Biblia. Ase ndio anapenda maformasio ya Biblia juu akomprendre na akuwe na sagesse. Anapenda kazi gizi sa vile kesho watakufundisha kupiga ndazi, savo, flere na makazi mbalimbali.
Tuwakumbushe kwamba kila siku mlo ama chakula cha Agape kimetayarishwa kwa ajili ya hawa wenye mahitaji. Ni Muisa Wambamba Gilson kutoka North Kivu Field, Butembo, DRC.